Hi guys, I hope mko salama. I hope you had a lovely weekend. Thank you so much for joining to watch this episode over here. Neema ya kesho tutapata Jojo ameenda kwa kina Jaden. Huku si mnaona ni kwa kina Jaden, anaenda kunock hapati mtu, so anaamua kumpigia, kumcall, inaenda mteja. And then anakumbuka, oh yes, I have another friend, Amani. So anapigia Amani, anamwambia, "Amani, can you please take me to the police station?" "No, I'm not in the house. We are going to meet by the road. I'll tell you exactly where. Nitakuandikia via text or something." Sawa. Na ye Jaden finally after ameongelesha Olivia alikubaliwa kuingia kuona mamake, so ndio huyu mamake anaonekana ako in a critical condition. Jaden kuna vile anaenda kumshika huyo nurse anamwambia, "Jaden, hapana, you're not supposed to do that. You're not allowed to do that. Please stop." So Jaden inabidi anawacha, anabaki hapo akimuita, "Mom, mom." Huyo nurse anamwambia, "As long as umemuona, then I believe everything is going to be okay. Please go out this way, please." Anaonyeshwa njia yenye atatokea, so Jaden anatoka. Jojo finally washaenda police station na Amani, so yeye peke yake ndiye amekubalishwa kuona babake. Jojo hata hakuenda kuona mathake, alienda kwa babake, anamhug, anamwambia, "I'm really sorry sikuweza kukuletea necessities, but the next time I'm coming I'll be able to bring you the necessities. Dad, what really happened?" Babake anamwambia, "Don't worry, my princess, it's just that some small money that I was unable to sort, but believe you me, I'm going to sort it very very soon and we'll be out of here. I have someone who has already committed herself." Jojo anamuuliza Jackie, Eddie anamwambia, "How did you know about that?" Anamwambia, "I called Auntie Naomi and then Auntie Naomi directed me to her. So I went to her and she said that her hands are tied and all that. She can't be able to assist." Eddie anamuuliza, "Ai, are you even sure?" Anaambiwa, eh, hivyo ndivyo alisema. He, tunatoka hapo tunaona nani? Tunaona Mark anapigia nani simu? Anapigia nani? Anapigiwa simu na anapigia Richard simu. Of course anafuatilia kesi ya Neema kumuuliza if alirudi, si Richard hakuwa. Anamwambia, "Mimi hata sijarudi, but I'll come in the evening, but the news that I'm receiving at the moment ni eti mama ya Jaden ako ICU, alienda theater and all that." Mark anamuuliza, "Really, what really happened?" Anaambiwa, "I don't know exactly what happened, but hivyo ndivyo Olivia ameniambia." Mark anasema ni sawa, I'll plan and go to see her. Tunatoka hapo tunaona nani, Jackie na anaitwa Karen ni kucheers, wanacheers tu hapo majuice. Of course ni kuplan, wanajaribu kuplan vile wata bring Naomi close. So nani, Jackie anaanza kuuliza Karen, "But I thought Neema hakuwa aende jela. Yeye akiongea alikuwa na classify ni yeye peke yake anaenda jela." Karen na yeye na makasiriko zake, "Who cares? Wacha hata aende hata yeye mwenyewe. She's the one who made me lose Eddie." Jackie anamwambia, "Baby girl, relax. Kila kitu itakuwa sawa. Sahi our focus ni tujue vile tuta bring Naomi close. How about you look for someone mwenye atam bring close with love? Naomi anakuanga so desperate with love, so at some point ataingia box." We tunapata Amani wanaenda wakiongea na Jojo. So Amani anamuuliza, "So basically I want to know, how did you come to terms that you're supposed to call me so that we can meet?" Jojo anamwambia, "Mimi I went to kina Jaden's place, I didn't find them. I called him, he was mteja." Because Amani alianza kumuuliza, "Mbona ungeita chali yako?" So Jojo hivyo ndivyo anamshow. Then anamwambia, "And because I have you and you said that every time, anytime I have an issue I call you, I decided to do that." Tunatoka hapo tunaona Jojo anapigiwa na Mark. At first wanacheka juu ya hiyo statement ya Jojo. Then Jojo anapigiwa na Mark. Anaonyesha Amani, anamwambia, "Here, ndio huyu Mark." Anachukua simu anamwambia, "What?" Mark anamwambia, "Now kina Jaden na fulani, mama ya Jaden kuna vile alipata accident akarushiwa hosi, ako theatre, ako ICU." Jojo kusikia hivyo anasema, "Wa, I'm coming, I'm coming there right away." Anakata simu anaambia Amani, "I really need to go to the hospital. It's an emergency." He, Amani anaanza kumfuata.
Kate na yeye anakuja kuongeleshwa na Tom, but akili yake iko mbali. Tom anamwambia usijali, kila kitu itakuja kukua sawa. Tunapata Kate amenini wakiwa tu hapo wakiongea, Tom anamuencourage, anamwambia vile wako safe. Anamshow wakiwa tu hapo wakiongea, anapata text message. We, ni text ya kutoka kwa nani? Sijui another cousin of theirs akimwambia bado anatafutwa na saa hii ni serious. He, nani wanafika hosi? Mark, I mean, alishafika, so na akapatana na akina Jaden. So Jaden hapo anaanza kusema ati vile aliona mamake ako kwa condition mbaya, anakaa mtu amekata roho. Baraza anamwambia Jaden, please wacha kuongelelea mambo mengine, kila kitu itakuwa sawa as long as ako hai, everything will be okay. So Mark anaanza kuuliza, na sasa juu mko hapa mmeambia familia yake? Baraza anamwambia yes, tunaweza kuwa tumeongea na hatujaongea na familia yake, lakini mimi sitaweza kudeal na huyo mwanaume mwenye alikuwa amemuoa. Jaden anasema wait, hata ni kama niko na I think it's a good idea tumwambie, I think niko na namba ya daughter yake. So anaenda kuchat kwa simu na anaipata, but unfortunately inaonekana ati wako vacation South Africa. Mark anamwambia Jaden, sikiza, mwandikie hata kama ni text message, atakuja kuipata kuliko kunyamazia. Tunapata huu lawyer ati sijui anaitwa Ibrahim ama alisema anaitwa nani, anapigia Neema simu. Kumpigia si kumpigia, anakuja huko kwa station. Anamwambia mi ni lawyer fulani. Neema anamuuliza umetumwa na Richard? Anamwambia hapana, nimetumwa na bwanako. Bwanangu Mark? Anaambiwa hapana, Eddie. Eddie is my ex-husband. Anasema sasa you have the power of attorney and that's what I've come to get. Neema anamuuliza power of attorney, what do you mean? For this case to work, lazima nyinyi wote mkuwe under kesi moja ndio mimi niweze kuwasaidia. Listen and listen to me very well. Myself, I have a lawyer. His name is Richard. So don't come here kulingana na hizo maneno zenye umeambiwa na huyo mpuuzi, enda umwambie sahii hata sitaki kumuona. He has messed big time. Uende umwambie vizuri sana. Mimi sitaki maneno yake sahi na sitaki maneno mingi sahi. Aniache na anikome. Tunapata Amani walishafika hosi. Kumbe yeye aliendelea kufuata Jojo na Jojo alikuwa amemwambia aendange. So anamwambia Amani, listen, I appreciate the fact that you've brought me all the way up to here, but please let it not go overboard. Ukiingia huku ndani uta bring tension, sawa. Mark anatokelezea, Amani anamwambia listen, sio eti mimi nakuanga everywhere. It's just that Jojo called me and I had to show up for her because I'm her friend. Hey? Na Mark nani Amani anamwambia and I'm also really sorry for you. Mark anamuuliza because of what? Because of Neema. Mark anamwangalia tu anaenda. Na Amani ako zile za after Mark ameenda, Amani anabaki akisema zile za you seem so caring but you left me and my dad, me and my mom. Eh? Jojo na yeye walishaonana na nani? Walishaonana na Jaden, so ni kuongea wanaongea the cause, how it started and all that. So si Jaden anaelezea Jojo vile kuliendelea. Jojo anaonekana ako stressed, anamwambia I'm just really sorry, I'm the cause of all this. If I would have not reacted, singekwambia, so hatungekuwa hapa sahi. But don't worry. Jaden anamwambia kila kitu itakuwa tu sawa if it has to. We just have to give ourselves time. Inaisha hivyo. Inafika jioni, tunapata kina Olivia na Richard already hata alishafika, so anakuja anapitia kina Mark, si ndio hao wako huko wana nini, wana sip sip tu tuchai huko wakiongea ongea stories nini kadha wa kadha. Babji na yeye ako tu pale, so wanaanza kuuliza ati eti all this time amekuwa na hii restaurant juu aliuza pesa alipeleka, wao hawajui vile amenunua kinyumba kikubwa. Lakini Eddie pia yeye ni hii part Babji kuna vile alisema such an irresponsible man. Juu ya vile juu anashindwa kwenye alipeleka hizo do. So at some point I'll say he's irresponsible cause instead ya kunini kulipa hizo do, yeye aliendelea kufanya nini? Ange nini hakupeleka do bank, alianza kukaa ni kama ana invest. Tunapata Richard ni kuongea tu anaongea pale.
Jojo at that time na yeye anafika, anaulizwa mama Jayden anaendeleaje? Jojo anasema ati ako vile vile tu. Richard anaanza kuambia nani, Olivia, what we'll do, we'll just plan before tuende nyumbani, tuende tukamuone. Jojo sasa anaanza kumpasha, wow, you're a lawyer, right? And look at yourself. Unaweza pata time ya kwenda kuona wengine, lakini time ya mamangu huna. Okay, let me do this. I'm going to struggle and I'm going to make sure everything will come out clean. Listen and listen to me. You're just a useless person. I understand you're not getting paid in this, but why can't you just help with one heart? Mark your time, saa hiyo time yote yeye tu amenyamaza tu amenyamaza amenyamaza. Anajaribu hadi kuongelesha Jojo akimwambia Jojo please. Babji na yeye anapoint Jojo akimwambia really? Really Jojo, I'm so disappointed with you. Sasa wewe unaona huyo babako mwenye unajaribu kutetea hapo, ni yeye atakuja kuingisha kwa hii shida yote. Listen babu, listen. Why are you not getting? I've told you everything is being worked on. Everything, like literally everything inafanyika. It's going to be well. He? Olivia na wao wako pale wanaongea. Nani? Jojo kuna vile anaanza kurushia Richard nini mdomo na anaenda akisema guys, I've told you to relax. My dad is going to sort it. Na anaenda. So inabaki hapo ni akina Olivia wanaongea. Olivia anasema haka kasichana kanahitaji kapigwe vita moja proper hadi kajue kuaddressing watu wazee. Tunapata Sharon wako na Isabel ni kuongea wanaongea. At first Sharon ni kama ameanza kurudisha ile memory yake juu saa hii ni yeye wa kwanza kuongelelea Neema. Vile eti yeye ni husband snatcher sijui wa haki anaongea mambo mingi na yeye Isabel kuna vile anatetea hiyo story hata hapingi na and all that. So Sharon anamuuliza la Isabel, yani ni wewe this time hata huongelelei watu kuhusu, huongelelei kuhusu watu nini, kuhusu watu kukua side chicks juu unasema tu hapo ni sawa, ama ni juu unajua vizuri sana pia yeye Neema ako tu na mambo zake, si ndio? Pia yeye ameolewa hivyo, si ndio? Isabel anamwambia sikiza Sharon, acha kushinda ukileta maneno mingi, wacha nikwambie, watu wakipendana hakunanga hindrance yoyote, hamfai kumake kitu yoyote ikuwe hindrance yenu, so usione ni kama ni kukataa na kataanga. Tunapata Sharon anaanza kujigamba hapo akisema ati yani mimi, who would have thought that Sharon, yani mimi Sharon, ati bwanangu ako busy huko nje hadi day one already na ni day one already ashaanza kuchelewa. Who is like God? Nakwambia, hey, you are not ready. Saa hizo ni Sharon anaongea hivyo. Na nini na nini nini kuongea anaongea hivyo, then Isabel anamwambia Sharon, na ni kama umeanza kurudia tabia zako za kitambo, kwanza kujicompare na watu juu kuna vile Sharon anajicompare yeye na Neema, ati Neema saa hii ako wapi? Kuongea tu anaongea na saa hii ako wapi? Na hiyo kujifanya yake korokoroni. We ati we enyewe dunia ni duara, kila kitu yenye mtu anafanyanga unailipianga hapa we, yani anaroroa maneno mob. Na hivyo ndivyo episode inaisha my people.